Nazungumza na James Samuel, yes, baada ya dabi ya Kariakoo kutamatika, mawili ndo ameweka huzuni katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Anaitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas John. Karibu tuchambue kwa kina kile ambacho kimetokea kwa Mkapa. Kwema bwana, nilichokiona mimi kwa haraka haraka, kama ningekuwa sioni, yani nasikia tu, kwa Mkapa kilichotokea ni jina moja, Aziz Ki.
Kwema ise.
Nilikuwa nasikia hivyo washabiki wanaimba. Kama ingekuwa filamu hii basi ingeitwa Aziz Ki. Mimi nadhani hivyo, ungehitaji.
Mimi ningeita Nasreddine Nabi Muhammad.
Ehe, hapo ndo nilikuwa napataka patamu hapo.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndo alikuwa mastermind. Yeye ndo aliyetoa mpango wa kwanza ukaonekana ukafeli, lakini yeye ndo aliyekuja na mpango wa pili ambao ulienda wanasema kukomboa mpango wake wa kwanza ambao ulifeli. Aziz Ki ni mtu ambaye anaishi kwenye mipango ya Nasreddine Nabi. Kulikuwa na swali moja kubwa, namna gani mwalimu ataenda kuwa accommodate Feisal Salum ambaye ni king wa midfield kwa upande wa Yanga season iliyopita dhidi ya Aziz Ki ambaye alijitanabaisha Afrika kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwamba ni top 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 midfield. Kwa hiyo wote walikuwa wanacheza kwenye eneo ambalo ni moja. Ukimsajili Aziz Ki unaenda kuwatumiaje? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni swali kwa mtu yoyote ambaye anaangalia mpira kwa jicho la tatu. First half alianza kwa Aziz Ki kutokea pembeni.
Pembeni.
Feisal akikaa pale kama kiungo, mshambuliaji kiongozi nyuma ya mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa ni Fiston Mayele. Wakafa 1-0 na walikoswa nafasi nyingi. Ukivihesabu vilivyokuwa bora kwa Yanga kipindi cha kwanza vinawezekana vikawa vichache sana. Kwa dakika 15 tu, kwa rabsha ambazo zilitokea pale wakati kipindi cha kwanza kinaenda kuisha, kwa ule muda akawa na utulivu Nasreddine Nabi huyu ambaye nimekwambia kwamba title ya movie yangu pale kwenye ile cover nitaandika Nasreddine Nabi Muhammad.
Yeah.
Yeye alikuwa na utulivu wa kuja second half pale kwenye touchline akaja na watu wawili, Ducapel Moloko ambaye tukichukua wananchi 35,000 ambao wameingia humu tuwape peni na karatasi wajaze kikosi cha Yanga, wakifika 10 niko pale njoo nichape viboko, ambao wangemweka hata kwenye wachezaji 18 ambao watavaa, kwa sababu ya mentality ambayo wamekuwa nayo dhidi yake.
Yeah. Yeah.
Lakini nimempenda Nabi. Kwa nini nimemtaja Nabi? Kwa sababu yeye anaamini zaidi kwenye press yake. Nadhani niliangalia kwenu jana akizungumza kwamba Yanga imetimia na wachezaji wengi wazuri. Kwa sasa hizi sitaki maswali, nani ananipangia nimpange nani, nani nimwache nani.
Yeah.
Kwa nadhani hiki ndio kilikuwa kinamaanisha kile, sababu Morocco kwanza ana bahati mbaya, wengi walikuwa wanajua hata kuwepo.
Na stori zikaanza kabisa Singida.
Baadaye zikaja, tunaendelea mbele, mara amebadilishwa na Dario wa Singida. Sasa kocha anakuja kukupa surprise, anamvesha. Lakini kwenye wakati mgumu timu ikiwepo, anakuwa ni miongoni mwa sabu wa kwanza kuingia kwenye ule mpango. Akiwa na maana gani? Anaenda kujaribu kuwavuruga Simba kwenye mpango ambao ulionekana kuwa bora kwao na wakafanikiwa. Simba waliinvest katikati kwa watu ambao walianza nao. Jonas Gerard Mkude chini akicheza na Sadio Kanouté ambaye alikuwa anafanya movement za kuongezeka eneo la juu timu ikiwa inaenda ku attack, Mkude akiwa chini. Juu pale alikuwepo Chama kwenye shimo. Huku anatokea Sako, huku anatokea Kibu. Walikuwa bora sana kwenye hilo eneo. Kuna wakati ulikuwa unamuona namna gani Mohamed Hussein anaongezeka na Israel. Ukiwa unamuona Enoch anasogea, Watara anapiga through balls inafika kwenye eneo la midfield. Nabi anakuja na staili gani ambayo itawaondoa kwenye shape yao Simba? Ndio Ducapel Moloko. Nilisema Arusha, Makambo alikuwa kuni ya akiba. Wakati ile ambayo ni ya kwanza inaonekana kuloa na haina msaada, hii ya akiba ndio ikaja kutumika. Kwa hiyo na Ducapel Moloko alitumika hivyo kuja kuwafanya Simba watoke kwenye shape yao, wainvest zaidi kuangalia movement zake akitokea kule. Anakimbia, ana cut out zaidi. Mpira wake wa mwisho sio mzuri sana na sijaona mpira wowote wa mwisho wenye madhara, lakini alikuja kwa mpango wa maalum wa kuwatibua Simba kwenye plani yao na alifanikiwa. Kwa maana ipi? Mohamed Hussein awi supported na wing wake ambaye alikuwa anacheza Pape Ousmane Sakho, ashuki. Huku ndio kwa wanakocheza Juma Shaban. Flowing ya Yanga kwa upande ikawa kubwa. Akikimbia huku Inamaanisha Enoch anatakiwa ndio mtu ambaye anaenda wakati Mohamed Hussein ana pressure kwa mtu mwenye mpira, mtu ambaye anakuja kufanya cover ni mtu ambaye anatoka kwenye eneo la kati, sio kwenye midfield tena. Kwa hiyo namba hapa inapungua na situation ya one against one uliziona zikitokea nyingi sana kutokana na namba. Yanga walikuja kuanza kuwaforce Simba watoke eneo la kati waanze kucheza pembeni. Na huku ndio akawepo Bernard Morrison. Huku mtu ana cut out, ana uwezo wa kucut in. Huku kushoto mtu ana cut in. Na Bernard alikuja kuwa tatizo sana, na unaona wakati ambao Israel Mwenda akiwa taabani, nani ambaye anatakiwa kuja? Kuna wakati alikuwa anakuja Watara, kuna wakati alikuwa anakuja Enoch Enonga. Na unaona ilikuwa ni ngumu kumdhibiti, na wakati huo Yanga ndio akaja kumrudisha Faisal kwenye chini hapa kwenye double pivot, yeye na Khalid Aucho baada ya kumtoa Sure Boy. Walivyokuja kucheza hapa inamaanisha walienda sasa na wenyewe ku strengths kwenye eneo ambalo Simba walionekana wameliinvest kwa kiwango kikubwa. Tumewatoeni kwenye plani yenu, lakini kwenye eneo la kati pia na sisi tumekuja kujiboresha. Ndio hapo ambaye wewe umemuona kama ni nyota alikuja kucheza nyuma ya mshambuliaji Stefan Aziz Ki. Wakawa wanamwangalia kwa macho mawili, alikuwa anafanya movement tu, akiondoka anaondoka na watu wawili au watatu kwenye ile eneo, space inabaki kubwa. Goli la kwanza limetolewa assist na Khalid Aucho, baada ya kuiona space akaenda kuiattack kutokana na movement za Aziz Ki. Waliondoka na Aziz Ki, yeye akasogea akaja akapiga pass. Goli la pili limetengenezwa na Dickson Job, aliiona space pia akaja akapiga through ball, watu wanadhani ni offside, kumbe kuna watu wameenda kuvunja offside mle ndani, akaja. Kwa hiyo unaona hiyo plan ilivyokuja kulipa. Ilikuwa ni plan B ya Nasreddine Nabi baada ya A kuonekana kuwa imepotezwa. Na Simba Zoran alijaribu kutaka kurudisha kile ambacho alikuwa amepokonywa. Ndio maana ulikuwa naye akafanya substitution ya watu watatu ambao ni viungo kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la kati. Ilikuwa too late. Yanga walicapitalize kwenye chances chache ambazo walizitengeneza na wakawa wameshashika, wame equalize na wameushika mchezo kwa namna wao wanataka uende. Kipindi cha pili King himself Mayele anaenda anafikia kwa siku za karibuni magoli ambayo nadhani amefunga kichuya mabao matatu kwenye dabi. Alifunga lile la kona, akascrew moja ile, akawahi kufunga tena uwanja wa Uhuru 1-1 na Chirwa. Yeye hii michezo ambayo amecheza karibuni kati ya tarehe tatu, lakini zote yeye kafunga kwenye Community Shield. Anaenda anafunga, lakini Beno pia mimi siwezi kuacha kumsifu. Simba walipotea kwenye eneo la ulinzi pale na kwenye midfield. Naye alifanya save nyingi sana. Wapo ambao wanaweza kusema kwamba goli la pili lilikuwa jepesi, alidive hivi, lakini hesabu. Sababu huyu ni mtu ambaye alimfunga na right foot wakati anaingia mara ya kwanza. Lakini alivyoingia mara ya pili akakutana naye akapiga na mguu wa kushoto. Hesabu za mtu kwa haraka, anajua kwamba hata mguu wake strong ni huu wa kulia, lakini akapiga na kushoto. Yes.
Mimi nimeridhika. Sina nimekubali hii movie tuite Nasreddine Nabi. Mayele atafunga sana msimu huu. Si yupo Aziz Ki nyuma pale anazipenyesha tu zinapita.
Wakitengeneza nafasi anadhihirisha kwamba ni pocha na uwezo wa kutumia nafasi nyingi. Nimemuona Zoran, lakini nataka kuwaona tena na wengine. Kuna kocha wa polisi kesho kutwa na mashaka kama anaweza kuja kunipa hicho, lakini nimewaona wengi wamekuja na nimeziona timu nyingi zina watu. Nataka nione Mayele kismart cha kuja kuwa top. Unajua Mayele watu wanamuona hapa tu, lakini wakati yuko Kongo Mayele naye aliishia nafasi ya pili kwenye ufungaji wa magoli. Alikuwa anakimbizana na somebody, nani alikuwa anacheza DC Motema Pembe ndio akawa wa kwanza, nimesahau jina. Lakini msimu wa mwaka jana pia kwa George Mpole akapata hiyo shida. Inawezekana anajitafuta, ni mshambuliaji ambaye kuto kupata kiatu cha dhahabu kwa namna ambavyo amekuwa akijitoa kidogo inakuwa inamnyima kitu fulani. Amewapa ili kombe Yanga, lakini kwenye ligi naona kabisa akiwekeza kwa kiwango kikubwa, na hata Yanga wamemtengenezea mazingira mazuri ya kuzungukwa na watu wengi wanaotengeneza nafasi ili aweze kufanya kitu hicho. Na mtakia mema kwa sababu hicho kiatu pia kinanyatiwa na wengi. Nilikuwa naongea na Mateo Anton Simon wa KMC, na yeye amesema kwamba anakitaka kiatu. Ukiongea na watu wa Azam watakwambia Dube au Kola au Mbombo wanaweza kukipata hicho kiatu. Simba nao wanaweza wakakwambia Dejan, mlete mzungu.
Nilikuwa nataka nikuulize hapo hapo, huyu Dejan Djordjevic, kama watu hawajaelewa mikimbio yake, watu wa boli wananiambia huyu bwana, wananiambia Mialwata ni huyu mtu, lakini mimi kuna watu wananiambia
Zile runs ambazo amezifanya Mayele akafunga, yeye amezifanya mara mbili akawa caught offside. Kwa hiyo unawasifu zaidi defense line ya Yanga.
Lakini amekimbia, ana uwezo wa kukaa kwenye nafasi akakimbia. So basic ya mshambuliaji ni namna gani unambeat mlinzi kwenye kulitengeneza shambulizi. So huwezi kuniambia sio mshambuliaji mzuri, ni mshambuliaji mzuri. Kwa sababu umeona, yes, unatakiwa kumpa muda akop, lakini Simba hiyo hiyo nionyeshe ambaye amesimama pale mbele akafanya vizuri kwenye hizi mechi mbili.
Tumpe muda. Habibu Kiombo.
Habib alikuwa link up mzuri, lakini kwenye situation ya yeye kwenda kuattack moja kwa moja, umemwona akifanya attempt yoyote? Sio, yeye alikuwa link up. Ni kama vile Olivier Giroud alivyokuwa anatumika na Didier Deschamps wakati wanachukua ubingwa wa dunia. Kwamba mimi nitakutumia wewe mshambuliaji lakini kama link up.
Link up.
Lakini mimi namsifu kwa sababu amenionyesha upande wa pili.
Yeah, anaweza kulenga.
Mimi namjua Habib toka anacheza Lipuli, ameenda kucheza Mbao, akaenda kucheza Singida, akaondoka hapa akaenda Mamelodi Sundowns. Yeye alikuwa ndo top man pale, anatengenezewa nafasi na alikuwa anaweka sana hata Mbeya Kwanza hapo. Lakini Simba amekuja kutumika tofauti, simama pale, ikija mali old mpaka wenzako wanafika. Ikija jua namna ambavyo unaweza kucheza na viungo washambuliaji wako wanaokuja. Alifanya hayo majukumu vizuri kwenye kipindi cha kwanza na alikuwa anawapa shida wale walinzi wakati wa Yanga. Kwa hiyo kwenye link up mimi nampa hivyo vizuri, lakini kwenye kutengenezewa nafasi kabisa nikaona anafunga. Simba hawakumpa huo uhuru kwa leo, lakini Dejan alivyokuja ulikuwa unaona wakipiga through ball zaidi, japo yeye alivyokuwa anafanya runs alikuwa anajikuta kwenye mtego wa kuotea.
Nikushukuru.
Asante.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV_. MpenjaTV, tunazungumza michezo.